Niaba ya watu wetu. Lakini siku ya kura bodaboda kwa barabara, wewe mama umeenda kuoshea watu manguo, wewe mwingine unaenda pande gani, haupigi kura. Watu wetu. Sasa saa hii IEBC na register watu. Imepita wiki moja saa hii. Nimepewa takwimu ya Trans Nzoia, nimetoa machozi hapa. After one week, wale watu ambao wameregister Trans Nzoia mzima ni 71. 71. Wale ambao wameregister hapa kwanza ambao tuko sio kwanza ward, kwanza constituency ni watu wanne. Wanne wawili. Sasa mkisema natembea kule mbele enda utaenda na nani? Naenda na nani? Si namba zinamata, si ndio? Na kwa sababu sisi pande ya Western, sisi Waluhya ni maskini ya Mungu, hatuna pesa. Kwa siasa unahitaji pesa ama numbers. Mimi ninaambia hawa jamaa, mimi nakuja na watu milioni 5.5 na wanaangalia wanaangalia Natembeya, watu wako 4 ni milioni 4.5. Sasa mimi sina pesa, naenda na nini? Nasema umeenda huko, naenda na nini? Na mimi nimesema kuna laana dunia hii katika siasa ya Kenya kwamba kukuwa president lazima ukuwe Mkalenjin ama ukuwe Mkikuyu. Wanapandishana hivi. Nikiongea hivi wanasema ni ukabila. But that's factual. It's a fact. Baada ya Jomo Kenyatta akachukua Daniel Arap Moi. Baada ya Daniel Arap Moi akachukua Mwai Kibaki. Baada ya Mwai Kibaki akachukua Uhuru Kenyatta. Baada ya Uhuru Kenyatta akachukua William Samoei Ruto. Baada ya Samoei Ruto anataka kuweka Kindiki. Mimi nimesema tawe. Tumesema nini? Tumesema nini? Hiyo laana ya jamii mbili kuongoza taifa la Kenya inakwisha 2027. Na mwenye hapo na jukumu la kuvunja hiyo laana ni Mluhya. Mluhya atavunja hiyo laana, maana sisi ni wengi. Our population is big, si ndio? Tukivunja hiyo laana sasa, tutakuwa tumefungua milango. Ili jamii zingine, hata Wamasai, hata Wapokot, hata Waturkana, hata Waborana, hata Wapojuni, hata Wasomali, watoto wao wakizaliwa ujue kwamba ukikaa taifa la Kenya kuna uwezekano ya kuwa rais wa Kenya. Ama namna gani? Hiyo ndio tunataka. So watu wangu, sisi wale watu ambao tuko kwa upinzani hatujakubaliana nani anapeperusha bendera ya upinzani 2027. Lone sese nenya SP kuja kumesa bantu befwe. Kube khwarejesta bandu bakali. Nenja kumesa ngene yene mbona respect sese omulu ya kwanza, we are number 2 in terms of population. Number 2, nalete 5.5 million votes. Sasa mniambie ni kwa nini siwezi pewa nafasi ya kupeperusha bendera ya taifa la Kenya? Watuambie. Haitakuwa mambo ya emotions, haitakuwa mambo ya emotions, itakuwa tu cold solid facts peke yake. Kwamba mimi nimekuja na hii, watu yangu ni wengi na watu wengi they are the one who bear the brunt of poverty. Ukitaka kujua poverty inakaa namna gani, kuna wengine hawajui. Ukitaka kujua poverty inakaa namna gani, tembea Western. Ndio utajua umaskini unakaa namna gani. Ameza kenda ero basa kuwa chema sika, no chema sika nipe kwa saka chiku, nipe kwa yaba chingani. Ero baba chiku kwa kina kona kina upeta chiku kwa. Kwa sa yero nyama kufwe ndio. Bali mukwa somo ya kukina na kwa ya kwa ya pai. Kwa saka chiku ifwe. Yaani ni matatizo hiyo hujawahi kuona. Ndiposa mimi ni gavana, mimi kama ningekuwa mjinga, mtu mpumbavu kama Wetangula, kama ningekuwa mtu kama huyo, ningekaa kwa sababu mimi ni gavana, napata mshahara kubwa, why should I bother about my people?